Halmashauri ya wilaya ya Lindi imetumia jumla ya shilingi milioni 113 kupitia mfuko wake wa maendeleo ya wanawake na vijana kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi 84 vya ujasiriamali katika kipindi cha mwaka huu wa fedha 2016 2017. Taarifa Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Alphonse Ngombi amesema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya kuwajengea uwezo vikundi vya ujasiriamali vya wanawake na vijana yaliyofanyika katika kituo cha maarifa ya kilimo kata ya Mtama wilayani Lindi. Bwana Ngombi amewataka wajasiriamali hao waliopata mafunzo na kupewa mikopo kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake na vijana kwenda kuifanyia kazi iliyokusudiwa pamoja na malengo waliojiwekea.
Zile faida zote zilizoelezewa naomba mzikumbuke, pengine mzinoti kwenye daftari zenu hizo ili msome mara kwa mara. Na lakini pia na yule ambaye mnaona anataka kwenda Kongo, mwiteni mkalisheni. Najua kila kikundi kina uongozi. Mwiteni mkalisheni. Mwambie ndugu yetu, lengo letu ni moja. Hebu rudi huko unakotaka kwenda, simama kwenye njia hii kuu, tutekeleze mradi wetu ili tupate kutimiza malengo yetu tuliyokusudia.
Akifunga mafunzo hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Lindi Matthew Mwakinya aliviomba vikundi hivyo vya ujasiriamali kuwa na uaminifu katika kurejesha mikopo hiyo ili halmashauri iweze kuwa na uwezo wa kukopesha vikundi vingine.
Wewe usiporejesha, maana yake ni kwamba mwenzio hatawahi kukopa. Maana yake tayari unakusudia mwenzio au kikundi cha wenzio kibakia katika hali ya umaskini, au sivyo jamani? Kwa hiyo ninachotaka kukiomba kwenu ni kwamba maelekezo yaliyoelekezwa na haya ambayo nyinyi wenyewe kwa dhamira yenu mmeomba mikopo, basi mtekeleze na ahadi ya pili ya kulipa.
Ni baadhi ya wakopaji kwa maana vikundi kufanyia shughuli tofauti na lengo wanaloombea mkopo, hivyo kupelekea urejeshaji kuwa mgumu, kwa maana ya kwamba kikundi kinashughulisha na shughuli za ufugaji, kwa hiyo wanakopa fedha kwa ajili ya ufugaji, lakini wanapopata fedha zile wanakwenda kufanya kitu, wanapata mawazo ya kuanzisha shughuli nyingine tofauti na ufugaji.
Unapokuwa unafika na hizi pesa, basi wao moja kwa moja wanakimbilia kila mtu awe na pesa zake ili aendeshe mradi wake peke yake. Hapo ndipo tunapokwama na tunavurugana na kushindwa kuendelea kufanya mambo ya busara zaidi.
Nashukuru halmashauri kutuletea mkopo huu ili kusudi tuondokane na hali ya umaskini, tutoke hapa tulipo tusonge mbele. Na imani kwamba akina mama kwa jinsi walivyokuwa na bidii ya kutafuta pesa hii, kwa pesa hii.
Halmashauri kwamba bado waendelee kutupa nguvu na kutupa mafunzo kama haya, ikiwezekana baada ya kila miezi 6 wao wanatupatia mafunzo, kwa sababu baada ya miaka 5 mbele kama kwa hatua hii, nafikiri hata waliokuwa bado nyuma wanaogopa kuingia kwenye vikundi watashawishika zaidi baada ya kuona sisi tulioanza kupokea mikopo hii tunafanya nini ambacho kinaonekana.
Na mtazamaji.